Katika kanisa kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu ambaye anatembea katika kumsonga Yesu. Katika ule mkutano waliokuwa pamoja na Yesu wapo watu wawili. Kuna huyu mwanamke ambaye alimgusa Yesu, lakini kuna watu ambao walikuwa wanamsonga Yesu. Na Yesu hakuuliza wanaomsonga, aliuliza waliomgusa. Kwa hiyo katika maisha yako acha umguse Yesu. Katika ibada na katika maisha ya kanisani kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wanaokuja kwa kumsonga Yesu, lakini kuna watu wanaokuja kwa machozi kanisani ambao wanakuja kumgusa Yesu. Na Yesu hasimami kuuliza waliomsonga, anauliza waliomgusa. Kwa hiyo ni maombi yangu asubuhi hii ya leo, ufike mahali pa kuishi maisha ya kumgusa Yesu. Tumechoshwa na watu wanaomsonga. Wapo waimbaji wanaoimba lakini wanamsonga Yesu. Wapo waombaji wanaoomba lakini kiukweli ni msongo tu. Kuna watumishi, wazee wa kanisa, wachungaji lakini wote msongo tu. Isipokuwa tunahitaji watu ambao watamgusa Yesu. Na ni maombi yangu ya kwamba hata kuna watu wengine wanatoa sadaka kanisani lakini za kumsonga Yesu. Ni kuleta tu jasho na kikwapa, ni msongo tu. Lakini kuna watu ambao wanamgusa Yesu kama yule mwanamke mjane aliyetoa senti ya mwisho ya maisha yake. Na ni maombi yangu kabisa, hata mimi ninatamani maisha yangu nisiishi maisha ya kumsonga Yesu, lakini niishi maisha ya kumgusa Yesu. Na Yesu ataangalia waliomgusa, hataangalia waliomsonga. Ijapokuwa waliomsonga ni wengi na wanaomgusa ni wachache. Ulikuwa umati wa maelfu na maelfu yote walimsonga, lakini mwanamke mmoja alimgusa. Na ninakuombea asubuhi ya leo uwe miongoni mwa watu ambao mtamgusa Yesu, na kwa kweli uishi maisha ya kumgusa Yesu. Tungetamani kuona kipawa cha kumgusa Yesu, tungetamani kuona karama ya kumgusa Yesu, tungetamani kuona huduma ya kumgusa Yesu, tungetamani kuona maisha ya kumgusa Yesu, lakini hatusingetamani kuona maisha ya kumsonga Yesu. Na hakikisha unazaliwa duniani purposely. Haukuzaliwa kwa makosa, haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Umezaliwa ili utimize kusudi la Mungu katika maisha yako. Na kusudi hilo la Mungu ni ili uweze kumgusa Yesu. Na ningetamani maisha yako yawe ni maisha ya kumgusa Yesu.